HAPA NET ni aina ya neti ambayo inatumika au ni neti ambayo ina vitundu vidogo vidogo ambavyo vinaruhusu maji kuingia ndani yake na maji kuweza kutoka, na inaweza ikashonwa katika ukubwa tofauti tofauti kulingana na matumizi ambayo mtu anataka kuitumia. Matumizi ambayo HAPA NET inaweza ikatumika katika shamba la ufugaji samaki ni pamoja na kwanza kukuzia vifaranga, lakini pia HAPA NET inaweza ikatumika kama sehemu ya kukusanyia mayai kwa wale samaki wazazi, lakini pia katika shamba la samaki HAPA NET inaweza ikatumika kama sehemu ya kupumzishia samaki katika kuwaandaa kabla ya kuwasafirisha. Tukianza na kukuzia vifaranga, HAPA NET inaweza ikashonwa kwa ukubwa ambao labda mita 2 kwa mita 1, yani urefu mita 2 na upana mita 1, na ikawa na kina cha mita 1. Na hii inaweza ikatosha kuweka vifaranga kwa sababu kwa cubic mita 1 unaweza ukaweka vifaranga kuanzia 40 mpaka 80 au hata mpaka 100. Kwa hiyo unaweza ukashona kulingana na idadi ya vifaranga ambao unakuwa unawaweka. Na hii inaweza ikasaidia kuweka vifaranga wengi kwa sababu vifaranga wanakuwa katika hatua ndogo ya ukuaji, hivyo hawahitaji nafasi kubwa sana. Na faida za kuweka vifaranga katika HAPA NET, tunaitumia HAPA NET mara nyingi kwa sababu inatusaidia kukuza vifaranga na tunapata nafasi ya kuangalia vifaranga kwa ukaribu zaidi. Wote tunafahamu kwamba unapotoa vifaranga ndani ya hatchery au mkulima ameenda sehemu ambao wanauza vifaranga, amewanunua vifaranga, tunamshauri kwamba kabla hajaweka ndani ya bwawa aweke ndani ya HAPA NET ili wakue kidogo, kwa sababu vifaranga wanapokuwa katika hatua ya kwanza ile ya ukuaji wanahitaji uangalizi wa hali ya juu. Hivyo wakiwa ndani ya HAPA NET itakusaidia wewe mkulima kuwaangalia kwa ukaribu, ikiwa ni pamoja na kuangalia ulishaji sahihi na kuangalia kama samaki wako wanaendelea vizuri, na wale vifaranga pia utakuwa umewaepusha na maadui wale wa samaki, kwa sababu vifaranga wanapokuwa katika hali ya ule udogo ni rahisi kushambuliwa kama kuna adui wa samaki ndani ya bwawa, lakini pia ule upataji wake wa chakula unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo tunapowaweka vifaranga ndani ya HAPA NET inatusaidia katika kuwakuza kwa uangalizi sahihi. Na hii imekuwa ni changamoto kwa wakulima wengi ambao wanachukua tu vifaranga wanaenda wanaweka ndani ya bwawa, unakuta bwawa ni kubwa, kwa hiyo hata ule ufuatiliaji wake unakuwa ni mgumu. Lakini ukiweka vifaranga ndani ya HAPA NET itakusaidia katika kuwapa uangalizi madhubuti na kuhakikisha kwamba wanapata yale mahitaji na wanakuwa kwa muda fulani, wakishakuwa wakubwa kufikia ule ukubwa wa fingerling ambao tunawalinganisha na ukubwa wa kidole, hapo sasa tunaweza tukahamishia vifaranga ndani ya bwawa.